Guys, huku Kenya hapa tushafika Githurai. Githurai, nataka kuwaonyesha life ya Githurai, my people. Eh? How Githurai life is. Is it expensive or cheap? Guys, hapa tuko Githurai. You can see. Na watu ni wengi wamekuja soko. Leo ni siku ya soko. Leo ni siku ya soko. Leo ni siku ya soko guys. Githurai, nataka niwatembeshe one by one nikiwaonyesha vitu one by one. Githurai. Githurai. You can see crowd of people wako hapo wanasikiza uongo ya watu. Eh? Watu wamejaa wanasikiza uongo guys. Anyway, wacha tuendelee. Hapa tuko Githurai. Githurai 45 stroke 44. Kwa wale wajuangi, 45 iko Nairobi, 45 iko Kiambu, 44 iko Nairobi. So kuna kuanga na confusion, a lot of confusion. So guys, nataka niwaonyeshe vitu huku Githurai na price yake. Kuna vitu guys, although watu ni wengi, lazima tuwe careful. Naona nguo ndio hii ya mbao, kuna nguo ya mbao ndio hiyo. Eh? Trouser ya 30 bob ndio hizi guys.
Kuitia macho, kuona inakaa kama iko na makamasi, kuumauma na tumbo na kichwa, hizo shida zote, na hakuna mtu ananga minyoo.
Kuna trouser ya 30 bob.
Hata mimi mwenyewe natangaza bado natumianga dawa za minyoo baada ya miezi 3.
Eh?
Hakuna mtu ananga minyoo, tunafaa tuna deworm after 3 months, na tuko na dawa za amiba, amiba peke yake.
Guys, nataka niwaonyeshe vitu huku Githurai, Githurai, Githurai.
Ukinunua dawa ya amiba unapatiwa dawa ya minyoo bure.
Githurai.
Kama kukula chakula unasikia kutapika, kuguruma tumbo, kufura tumbo, kujikuna kwa mabapa na huku nyuma, kunyama na
Githurai. Kwa Githurai 45.
kusikia
Nasikia soksi na mbao Githurai. Soksi na mbao. Yako na ya mwana mbao. Eh? Yako na ya mwana.
protector kwa simu yako kwa shilingi 100 tu peke yake. Hata ukiweka funguo kwa mfuko wako, hata ukiweka mashilingi kwa mfuko wako, simu yako haitapasuka kioo.
Githurai. Yes. Mnauzaje hizi mama?
Karibia karibia customer, uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Eh? Guys, unaona surupwenye ndio hizi wanauza na 200.
Kuuliza swali ni bure, kujibiwa ni bure, kwenda na screen protector ndio pesa.
200 bob. Kwa fiti sana.
Tuko na kitu inajulikana kama screen protector.
Surupwenye 200 ukitaka DM mimi nikuonyeshe mahali utapata vitu kama hizi huku Kenya.
Hii screen protector tunakuuzia kwa bei nafuu. Karibia customer, tuweze kukuwekea kwa bei nafuu. Simu yako ikianguka haiwezi pasuka kama ukiwa na screen protector.
Githurai.
Haijalishi ni simu aina gani, kuliko pia una kamuzi.
Githurai. Kuna bei ya kuongea mama?
Pata hizi zingine zote, aidha ni Tecno, aidha ni Nokia, aidha ni Huawei, aidha ni Infinix, zote tunakuwekea screen protector kwa bei nafuu.
Naambiwa bei yake tu ni 200, hakuna kuongea, hakuna kutishiwa 100. Eh? Hakuna kutishiwa 100.
Karibia karibia customer, uweze kupata screen protector original kwa bei nafuu.
Habari mzae, unauzaje cabbage? 40 bob.
Na karibia karibia customer, uweze kupata hizi bidhaa zetu kwa bei nafuu.
Anasema 40 bob cabbage.
Kuuliza swali ni bure, kujibiwa ni bure, bidhaa zetu ndiyo pesa.
Unaona, cabbage ni 40 bob.
Haya customer, ni sisi tumeweza kuwatembelea, tumewaletea kitu ambao ni muhimu sana kwa simu yako. Tumewaletea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Cabbage ni 40 bob guys.
Hii silicone protector
Eh? Ndizi ndio hiyo.
kwa bei nafuu.
Ile mbao. Nyanya ndio hizi. Nyanya ndio hizi. Mahindi. Kuna mahindi. Unauzaje mchele?
180 kilo, nusu 90.
Oh, bishori. Oh.
Kuweke ngapi?
Ah, ni mtu nilikuwa na anaulizia bei.
Mwambie sasa.
Kilo ni 180 guys. Waru unauzaje? Waru.
Ai, unataka toa makasi.
Anauliza ndoo. Ndoo.
Kanio.
Hii.
550.
Guys, waru anasema ni 150. 150 waru, ndoo mzima.
Kijana jua na kelele.
Ndoo mzima 150 waru.
Naongea na voice.
Ndoo mzima ni 150. Mama ndio huyu ndiye anauza.
Eh, hiyo ndo.
Mama mwambie bei asikie. 150.
Hii nauza 650.
Kuna 650.
Na kuna 150 na kuna 300.
300. So guys, umesikia? Mmesikia?
Ataka ngapi?
Ya? Ameniambia anatuma pesa ndio nikuambie.
Sawa.
Narudi. Guys, amesikia bei ndio hiyo guys. Unajua sasa
Tuko na panti ya 30, tuko na panti ya 50, tuko na panti ya 100.
siwezi mwambia chenye nafanya guys. Lakini mmejionea bei ya vitu. Ndoo moja waru 150. Eh? Eh, you can see how life is here. Ona watu ni wengi wananunua, wengine wananunua. Eh? Inaitwaje? Ya kutengeneza vitoweo. Mchuzi. Kuna nyanya, waru. Unauzaje hii?
Hiyo ni 10 10.
10 10.
Eh.
Hii ni 10.
Iko 15.
Na hii?
Hiyo ni 50 moja.
Hii ni 50 moja. Moja hivi.
Eh.
Oh, na hilo inaitwaje cucumber?
Hiyo 10. Hiyo ni briganya.
Briganya. Anasema hii ni 10, 10, 10.
10 10 hiyo. Eh, hii 30 hiyo ndio cucumber.
Hii ni 30 cucumber. Anasema cucumber ni 30 bob. Eh? Cucumber that inaitwa cucumber?
Eh, inaitwa cucumber.
Eh?
Hii briganya 10.
Briganya.
Gojet 10.
Hii ni Gojet 10.
Eh.
Eh, umeona eh? Guys, ni watu wangu walikuwa wanataka kuona price.
Ni sawa, haina shida.
Eh. Guys, mmeona price ya hiyo vitu. Eh? Hey guys, watu ni wengi huku sasa guys, tunakujifinya finya tu. Tuone nguo. Guys, twende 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 guys, niwaonyeshe vitu zaidi zaidi. Unaona? Guys, you can see. Vitu ni mingi mingi, chakula iko kwa wingi. Githurai. Chakula iko kwa wingi, kwa wingi. Chakula iko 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 iko. Chakula iko. Unaweza ona guys. Omena ndio hiyo. Hapa wanauza suruali. Nauzaje hizi? Nauzaje?
Tunakwambia karibia, tuko na panti ya 30, tuko na panti ya 50, tuko na panti ya 100.
Anasema 150 hii. Hii ni panti ya 50.
Tunawaambia karibia karibia customer. Wewe sister, usipite mbali na sisi.
Kuna hii.
Tunakwambia ni hapa ndani, unachagua chagua hapa ndani na tunauza na bei ya mfuko wako.
Hii ni 50 bob, bei rahisi. Kuna hii guys.
Either we ni wa wholesale, either we ni wa retail, karibia karibia, tunauza panti na tunauza na bei mzuri kabisa.
Hii ni ya maboys. Hii ni ile haichori ukitembea guys. Tembea.
Karibia karibia customer, usipite mbali na sisi.
Oh, anasema hii ni 160. Hii haichori hii 160.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda.
Unaona? 160.
Mwambie umepona.
Nataka kuuza wholesale unani inbox.
Wewe mrembo, wewe sister, tunakwambia karibia karibia hapa ndani tunauza panti na tunauza bra.
Unani inbox na kutafutia hapa. Unapata moja. Unapata bei rahisi kwa bei nafuu. Unaanza kufanya biashara ya kuuza suruali huku. Hii Kenya biashara ndio muhimu. Biashara ni muhimu hii Kenya. Eh? Kuna viatu ya 200. Eh? Vitu ni mingi, mingi, siwezi maliza leo kuwaonyesha guys. Eh? Unasikia tatu tatu bei. Bei iko. Shati hapa inauzwa so. Shati ni so yako na ya mwana. Naona guys, watu ni wengi wamekuja kwa wingi kununua vitu ya familia, ya kuuza, kutumia wazazi, vitu iko kwa wingi. So guys, kama umependa video zangu, share, like and follow me. Subscribe pia guys. Guys, naogopa simu yangu inaweza enda guys, nikose kupata video kwa wingi.